Rais William Ruto ameandaa mkutano wa chama cha ODM na UDA katika jitihada za kupunguza mawimbi makali ya kisiasa ambayo yamekuwa yakiyumbisha uhusiano wa vyama hivyo viwili. Rais Ruto na kinara wa ODM Oburu Odinga kwenye mkutano huo wamekubaliana kuwa na kamati ya pamoja itakayosaidia mazungumzo. Lakini KTN imebaini kuwa Rais Ruto alikosa kutilia maanani masuala kadhaa yaliyowasilishwa na ODM. Daniel Kariuki na taarifa zaidi.
Usuhuba wa kisiasa kati ya ODM na UDA umekuwa ukikabiliwa na mawimbi makali ya kisiasa, haswa kutokana na swala la kutenga maeneo kulingana na umaarufu wa chama. Wandani kwenye chama cha ODM walidai kukandamizwa na wenzao kwenye chama cha UDA.
Lakini kama mnataka kutisha sisi eti mko na pesa, sisi tuko na pesa, hatuhitaji hata serikali tupe pesa yoyote.
Tutakufa na hii chama kwa hali, wakija tutakuja, wakileta tutaleta, wakitoa do tutatoa do, kwani iko nini?
And if we are honest and strong about our partnership, we will respect each other and respect each other's strongholds.
Huenda hili limemlazimu Rais William Ruto kuingilia kati na kuandaa mkutano wa ODM na UDA kutuliza joto, ambapo pande zote mbili zimekubaliana kuunda kamati ya pamoja ya chama cha ODM na UDA na kuhusisha viongozi wa chama, baadhi ya mawaziri na viongozi kwenye bunge kutoka pande zote mbili kujadiliana maswala yatakayosaidia kutoa huduma na maendeleo. Barua kwa vyombo vya habari ilisema, nikinukuu, "Vyama vyote vimekubaliana kujitolea kwa mazungumzo yenye kujenga umoja wa madhumuni na maono ya pamoja ya maendeleo ya taifa na utawala shirikishi." Mwisho wa nukuu. Hata hivyo, kulingana na wandani waliohudhuria mkutano huo, ODM ilimsukuma Rais Ruto kuingilia kati kuhusiana na swala la kutenga maeneo kulingana na umaarufu wa chama. Rais akionekana kutojitolea sana kuhusiana na swala hilo na badala yake kusema kuwa hili ni swala ambalo lilifaa kuangaziwa na baraza kuu la vyama, hivyo akihimiza mikutano kufanyika kutoa mwelekeo. Swala lingine ambalo chama cha ODM kiliangazia ni kuhusiana na fedha za vyama vya kisiasa. ODM ilitaka rais kuingilia kati angalau kupata nusu ya deni hilo ambalo ni bilioni 12. Hata hivyo, Rais Ruto ambaye pia ni kiongozi wa chama cha UDA alisema swala hilo lilikuwa linaangaziwa na waziri wa fedha John Mbadi, ODM wakisalia wasijue hatma kamili. Mkutano wa leo hata hivyo haujabaini mwelekeo wa ODM licha ya kutoa shinikizo kali kwenye uhusiano wao na UDA. Baada ya mkutano, swala la kutenga maeneo kulingana na umaarufu limetatuliwa. Daniel Kariuki, KTN.
Shilingi milioni 42 zina uzito gani?